Tutoroke hivyo hivyo. Tripu moja tu. Umenunua nyumba, nimenunua gari. Umuoni Subira yule pale?
Nikusahau wewe Pablo?
Na pesa yangu nimeipata.
Subira, umeniitia nini hapa asubuhi yote hii?
Pablo, nimekaa na wewe kwa wiki moja, lakini sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi.
Sasa Subira, kwa nini unielewi wakati mimi ndio mume wako?
Pablo, sawa una hela, tena una maisha mazuri, tena mazuri sana. Una nyumba nzuri sana.
Usiseme nina nyumba, sema tuna nyumba, yaani mimi na wewe.
Okay, sawa. Unanifanya napendeza, yaani nasuka hadi nywele za milioni. Lakini mme wangu bado sikuelewi. Yaani unaishi kama mnyama wa porini. Yaani unatokaga hapa kama unakurupushwa vile.
Kwani tatizo liko wapi? Shida iko wapi? Jamani, si tunaishi wote humu ndani.
Sawa, tunaishi wote, lakini simu ikiita tu unaenda kuongelea garden au chooni. Mara usiku saa 7 unaamka sijui unaenda wapi. Mara leo asubuhi unaniaga eti unaenda China. Afu Pablo, we unafanya kazi gani zinazokupa hela zote hizo?
Oh, kuhusu kazi ninayofanya wala usijali, siku za usoni nitakwambia. Kwanza ngoja nikwambie, mimi bwana ni bingwa wa kubeti. Mimi huwa na beti, napata hela, nikipata hela ndio kama hivi naishi.
Aya, sawa mzee wa mikeka.
Mzee wa mikeka una maana gani?
Yaani Pablo, haupo serious. Lakini si umesema wewe ni bingwa wa kubeti?
Da, mwanangu Sam, una vituko sana. Yaani mbona umevaa sasa mavazi ya Krismasi ndugu yangu? Sasa Pablo, nitanunua nguo kama za gharama hivi afu nivae mara moja tu kwa mwaka? Mbona haiwezekani? Hata hivyo, si unaona hili baridi hili, yani barafu limetua kabisa yani. Leo hii ngoma ya moto yani. Kwanza nashangaa kukuona wewe umevaa kiwepesi hivyo yani. Aya, sawa Father Christmas, nimekuelewa yani. Sasa sikia Father Christmas, mimi nina msala yani. Yaani nakwambia nyumbani hapakaliki yani, Subira anawaka balaa yani, anawaka kisenge yani. Pablo, usiniite Father Christmas. Unajua ukiniita Father Christmas watu karibia wote watakuwa wananiita hivyo yani. Hamna shida, nimekuelewa Father Christmas. Sasa sikia, yani Subira anawaka balaa, anasema yani mimi anielewi yani, nikipokea simu ni garden, yani mishemishe zangu zile anielewi, kama vile ananistukia ujue. Pablo, hilo ni balaa tena sio kidogo, maana yule pale ni mke yaani ni mke wako. Kama ataanza kukuchunguza, kukuchokonoa, lazima tu atakupata yani. Kwa hiyo yani hapo tunahitaji plani muhimu sana ya kumzuia yeye asikuchunguze wewe, yani akuone kawaida. Eti mzee baba, mkeka ni nini? Pablo, mkeka ni wa kulalia, kwani wewe hujui mkeka? Sidhani kama ina maana kama hiyo unaosema wewe. Yaani mkeka, nimeambiwa mzee wa mkeka. Umesikia hapo Father Christmas? Yaani Pablo, ujanja wote huo hujui maana ya mkeka. Mkeka bwana ni ile nani slip ile ya watu wanaobeti ile. Ile pale ndo inaitwa mkeka. Toba, nishachoma yani. Unajua nini? Wife ameniuliza ninafanya kazi gani? Si nikamwambia huwa na beti. Akaniambia sawa, mzee wa mikeka. Basi mimi tena nikajichanganya yani, nikawa sijui maana ya mkeka. Yani hapa nishaharibu kila kitu, kila kitu. Hapo mzee wa kazi, kweli kazi ipo. Yaani sijui itakuwaje yani. Sasa sikia, tushakatiwa tiketi ya ndege yani. Hapa kila kitu tayari kipo yani, inatakiwa kesho tusafiri, tunaenda China. Da, ndugu yangu tufanye chapu yani. Unajua kuna nyumba fulani hivi nimeipata maeneo fulani hivi inauzwa milioni 32. Ile nyumba ni kali balaa, yani nikitoka China lazima niichukue. Sawa mzee wa kazi. Sasa inatakiwa leo hii tulale hotelini, afu mimi Subira anakiamsha kisenge nyumbani, sijui nitafanyeje yani.
Ehe, unapanga nguo. Safari ya wapi tena?
Si nilikwambia na safari ya China au ushasahau?
Wewe, hiyo ndege si inaondoka kesho saa 5?
Yaani hapa inatakiwa nikalale na hoteli iliyo karibu na airport. Tukilala airport then tunasafiri. Si unajua usafiri wa huku ni treni. Hii treni kama tutaikosa basi tutakuwa tumeharibu kila kitu.
Pablo, hauko serious. Rafiki yako Samsi ana gari, si mtaenda naye kesho asubuhi?
Foleni, yani kunaweza kukawa kuna foleni afu ile gari inawezekana ni mbovu.
Sema tu unaenda kuchepuka huko, sio mara foreni, mara gari mbovu.
Leo mimi na doji nafichama huku kumsituni. Mbona sasa takufa? Na nitampa big up mtu aliyetengeneza hizi sare zinafanana na haya manyasi, hawezi kuniona hata kidogo. Lakini huku waga wanapigaga mabomu. Lakini si nimevaa helmeti, hayanipati. Hayanipati. Hapa nasubiri muda wa msosi, ukifika nikale. Usipokula ni dhambi.
Kwa kweli leo watanisamehe. Derrick leo ahenye peke yake huko huko. Hebu nifichame kwenye msitu huu. Ngoja nikajifiche pale mbele.
Toba, kumbe huu msitu waga wanakagua. Leo nimeshikwa, mwanajeshi yule anakuja. Kumbe ni wewe, unatafuta nini huku?
Na wewe unatafuta nini huku?
Mimi nimefichama. Na wewe?
Hei, basi tufichame wote, na mimi nilikuwa nakuja huku kufichama.